Mwanamke anayejutia kupoteza muda kwa kufunga ndoa, kwani kwa takriban miaka 30 yeye na mumewe hawakuwahi kushiriki tendo kabisa. Mwanzoni figo na mwajiri wake.
Ametapeliwa
Nonko Eric aliamini kuwa ataishinda njaa na kukimbia umasikini. Alitoa figo ili abadilishe maisha yake na ya familia yake.
badala yake.
Aliwahakikishia wafuasi wake kwamba angefufuka siku ya tatu, lakini haikuwa hivyo. Walipochimba kaburi na huchanua popote.
Mapenzi ni maua, waliukuta mwili tu na ilibainika kuwa.
Msemo huu umejidhihirisha kwa kijana anayefahamika kwa jina la Niyindeba Jamvia na Nyirantenzimana Domitila kutoka huko nchini Rwanda baada ya kufunga ndoa, licha ya wawili hao kuonekana ni watu wa ajabu na kuwashangaza watu wengi katika jamii yao. Kutokana na hali ya mwili wake kujaa uvimbe, mwanamama Domitila hakutaka kuwa kwenye mahusiano kabisa, kwani alijua kuwa hakuna mwanaume atakayempenda kwa jinsi anavyoonekana. Alijitenga kabisa na watu, aliishi maisha ya upweke hadi pale alipojitokeza Bwana Niyindeba na kutaka kuishi naye kama mume na mke. Awali Domitila hakutaka kusikia kabisa kinachotoka kinywani mwa Niyindeba, licha ya kumshawishi muda mrefu, lakini hakufanikiwa. Kiukweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Baada ya juhudi za muda mrefu, hatimaye Domitila aliufungua moyo wake na kumkaribisha Bwana Niyindeba kwenye maisha yake. Walianza kama wapenzi na taratibu penzi lao likakolea nazi kama la semaji Haji Manara na Zailisa. Tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022, Domitila na Niyindeba walifunga ndoa ya kanisani licha ya wazazi na marafiki wa mwanaume kuipinga ndoa hiyo isifanyike na kugoma kuhudhuria kanisani, lakini hakikuwa kikwazo kwao. Walipigania penzi lao na kuwa wanandoa wa kuigwa waliosimama kwenye msingi wa mapenzi ya dhati. Je, unadhani wanaume kama Niyindeba huku kwetu wapo kweli?
Na hili unalifahamu? TVE.
Tunavyoishi.
Kuna kanisa linalopatikana katika jiji la Kutna Hora huko Jamhuri ya Czech linalofahamika kwa jina la Sadlec Ossuary. Kanisa hili lilijengwa mwanzoni mwa karne ya 18 na Jan Blazej Santin. Mnamo mwaka 1318 ilitokea vita kubwa iliyoambatana na ugonjwa wa mlipuko ambao ulisababisha maafa kwa takriban watu 40,000. Watu hao walizikwa katika eneo la kanisa linalofahamika kwa jina la Sadlec. Mwishoni mwa karne ya 15, baadhi ya makaburi hayo yalifukuliwa na kukusanya mifupa iliyotumika kupamba eneo la ndani ya kanisa. Hii ni baada ya jumuiya kuamua kujenga kanisa katika eneo hilo la makaburi, na ndipo walipoamua kukusanya mifupa, na mifupa hiyo imetumika katika kupamba maeneo tofauti tofauti ya kanisa kama vile eneo la mahali patakatifu. Pia mifupa mingine imefungwa katika njia za kuingilia na kwingineko. Ukifika katika kanisa hilo, si ajabu kukutana na mafuvu ya vichwa, sehemu ya mikono na miguu. Kwenye uzio wa kanisa hilo pia kuna alama ya sanamu ya mtu. Mfanyakazi wa kanisa hilo anayefahamika kwa jina la Vendula Krulova amesema kuwa mifupa hiyo huwa inafanyiwa usafi, kwani kuna mtaalam maalum wa kusafisha mfupa mmoja mmoja kwa kutumia mswaki.
Na hili unalifahamu?
Mkojo ni sehemu ya taka mwili ambayo hutoka mwilini kupitia haja ndogo. Kwa kawaida mkojo huonekana kuwa ni uchafu, tena ni ajabu zaidi kuonekana umejikojolea na hata kuukusanya kwenye vifaa tofauti tofauti. Na kuna wengine mkojo kwao ni najis, endapo hata tone moja la mkojo likimdondokea, basi kwa haraka mno atakimbilia maji na kujisafisha. Licha ya watu wengi kutopenda harufu ya mkojo, ila afahamu kuwa Warumi waliutumia mkojo kwa ajili ya kusafishia meno. Enzi hizo mkojo ulikuwa ni kama bidhaa muhimu kwa matumizi ya kawaida. Watu wengi waliutumia kama kitakasa meno, kufulia nguo na kufanyia usafi majumbani hadi mnamo miaka ya 1700. Mkojo una madini na kemikali muhimu kama phosphorus na potassium, na unapoachwa kwenye pipa lililo wazi hubadilika na kupatikana kemikali iitwayo amonia, ambayo mara nyingi hutumiwa katika bidhaa tofauti tofauti za kufanyia usafi. Ilikusanywa mikojo kwa kadri inavyowezekana katika maeneo mbalimbali kama majumbani, kwenye vyoo vya umma na kwingineko. Hatimaye mkojo ukawa dhahabu, ikafika hatua ukawa unalipiwa kodi. Kadri siku zilivyozidi kwenda, mkojo ulipanda bei zaidi na kuteka soko la biashara. Warumi waliamini kuwa mkojo wa binadamu unafanya meno kuwa meupe na kuwa imara, kwa hiyo waliutumia kama dawa ya meno, na baadaye waliendelea zaidi, waliuchanganya mkojo na unga wa mawe pamoja na malighafi za wanyama kama ngozi na kwato kwa ajili ya kutengeneza dawa ya meno. Turudi kwako wewe. Je, unaweza kuutumia mkojo wako kwa ajili ya kusafishia meno?
Na hili unalifahamu?
Mchungaji mmoja kutoka nchini Zambia anayefahamika kwa jina la James Sakala wa kanisa la Sayuni lililopo katika mji wa Chidiza amepoteza maisha baada ya kuamuru azikwe akiwa hai ili washuhudie kufufuka kwake. Mchungaji huyo alidai kuwa angefufuka baada ya siku 3. Aliwaambia wafuasi wake kabla ya kuzikwa kuwa, enyi wote wenye imani haba, nizikeni sasa na nitafufuka kutoka kuwa mfu na kisha nitapumua na kuwa huru. Mwaka 2021 mwezi wa 8, waumini watatu wa kanisa lake walisimamia zoezi la kumzika kwenye kaburi dogo tu lisilo na kina, akiwa amevaa shati, suruali na viatu vya ngozi, huku mikono yake ikiwa imefungwa kwa nyuma. Aliwahakikishia wafuasi wake kwamba angefufuka siku ya tatu, lakini haikuwa hivyo. Walipochimba kaburi waliukuta mwili tu na ilibainika kuwa nguo aliyokuwa amevaa ilijaa makohozi pamoja na damu, jambo linaloashiria kuwa alipitia wakati mgumu kaburini kabla ya kupoteza uhai. Polisi waliwakamata watu waliohusika kumzika mchungaji kwa ajili ya upelelezi na hatua za kisheria. Sakala amefariki akiwa na umri wa miaka 22 na ameacha mke mjamzito.
Na hili unalifahamu?
Kuna mwanamke mmoja huko nchini Rwanda anayefahamika kwa jina la Annonciata Mukarukaka. Ni mwanamke anayejutia kupoteza muda kwa kufunga ndoa, kwani kwa takriban miaka 30 yeye na mumewe hawakuwahi kushiriki tendo kabisa. Mwanzoni kabla ya kufunga ndoa, Annonciata hakuwahi kujihusisha kwenye mahusiano na mwanaume yeyote yule zaidi ya kusimuliwa tu na marafiki zake, na hakuwa na ndugu wa kumsaidia kwani familia yake ilimtenga. Hivyo aliamini akifunga ndoa atapata watoto watakaokuja kumfariji na kumsaidia. Lakini matamanio yake hayakuzaa matunda, kwani alipofunga ndoa aliendelea kuishi maisha ya upweke. Licha ya kuwa na mume, lakini hakuwahi kupata furaha na malengo ya kupata watoto yalififia. Annonciata alifunga ndoa na mwanaume ambaye hakuwahi kumgusa kabisa. Licha ya kumshawishi mara nyingi, lakini aliishia kula kwa macho na kulala mzungu wa nne. Kisha mume wake huyo anaenda kushiriki tendo na wanawake wengine wa nje. Alivumilia tabia hiyo ya mumewe na pia hakulipiza kisasi, bali aliendelea kujitunza tu kwa kuamini kuwa siku moja mumewe atakubali kushiriki naye. Lakini alisubiri sana pasipo na matumaini. Mumewe aliendelea kuchepuka, naye alibaki na maumivu ya usaliti kwenye ndoa hadi pale mume huyo alipofariki. Mpaka sasa Annonciata ana umri wa miaka 80. Licha ya kufunga ndoa, ila hajashiriki tendo kabisa maisha yake yote. Amebaki mpweke, hana mtu wa kumsaidia wala kumtizama. Kama imekutokea hali hii, wewe mwanamke unayenisikiliza, utachukua maamuzi gani?
Na hili unalifahamu?
Dereva mmoja kutoka nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Chimobi Nwonko Eric ametapeliwa figo na bosi wake anayetambulika kwa jina la Akazue baada ya kumpa ahadi kuwa akitoa msaada wa figo kwa mdogo wake anayeitwa Osinachi Stamps atampatia zawadi ya pesa na atambadilishia maisha yake. Nwonko Eric mwenye umri wa miaka 42 alisema kuwa bosi wangu aliniambia figo ya mdogo wake imefeli na asipopata figo nyingine baada ya wiki moja anaweza kupoteza maisha. Hivyo aliniomba nimtolee figo alafu atanipa dola milioni 20, ataninunulia nyumba Marekani na pia ataniunganisha na marafiki zake matajiri kutoka Marekani. Hivyo maisha yangu yatabadilika kabisa na nitakuwa nikiendesha magari makubwa. Baada ya kusikia hivyo, bwana Nwonko Eric mwili ulimsisimka bila ya kupepesa macho. Alikubali kutoa figo yake, wakampeleka hospitali, alifanya vipimo na madaktari walibaini kuwa figo yake inalingana na ya mgonjwa. Disemba 22 mwaka 2018, Nwonko Eric alifanyiwa upasuaji wa kutoa figo yake kisha wakampandikiza mgonjwa mwenye uhitaji. Baada ya muda wote wawili waliruhusiwa kurudi nyumbani, lakini hakuamini kilichotokea. Alimwomba bosi wake atimize alichomwahidi, ila akawa anapigwa kalenda mpaka pale Nwonko afya yake ilipozorota kabisa na kumweleza mama yake kuwa anaumwa kwa sababu ametapeliwa figo na mwajiri wake. Nwonko Eric aliamini kuwa ataishinda njaa na kukimbia umasikini. Alitoa figo ili abadilishe maisha yake na ya familia yake. Badala yake imekuwa tofauti, kwani amedhoofika kiafya, amepoteza uzito sana, hawezi kutembea na wala hana pesa za matibabu. Je, ukipewa kiasi gani unaweza kuuza figo yako?
Na hili unalifahamu? TVE.
Tunavyoishi.